Akitoa taarifa za kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo, afisa uhusiano mwandamizi wa hospitali hiyo Bwana Aminieli Eligaeshi amemtaja mtuhumiwa huyo kwa jina la Kitano Kitani mwenye umri wa miaka 52 ambaye alijifanya daktari upande wa wazazi na kuwa alikamatwa baada ya kujaribu kuwatapeli watu mbalimbali hospitalini hapo, na amekuwa akionekana mara kwa mara na wagonjwa wengi walidhani kuwa yeye ni daktari halali.
Yeye anasema ni daktari kwa upande wa wazazi, na naomba niwahakikishie kwamba hatuna daktari anayeitwa Kitano Mustafa Kitano katika idara yetu ya wazazi, na niwahakikishie kwamba huyu anayejiita Kitano Mustafa Kitano si daktari wetu, bali ni daktari feki ambaye kazi yake kubwa ni kutapeli wagonjwa hapa Muhimbili na kuhakikisha kwamba anawarubuni. Niseme kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna namna nyingi mbalimbali za utapeli ambazo amekuwa akifanya.
Kwamba katika maswala ya mahojiano kuna vitu vingine unaweza usivipate majibu kwa moja kwa moja, lakini katika mahojiano yake tulianza kumuhoji kwanza jina na nini, akaitwa yeye akajitambulisha kama Dr. huyo nani Kitano, kama Dr. Kitano Mustafa Kitano. Tukamuuliza jina lako ni nani? Tukakuta vitu vingine alivyokuwa navyo kwamba vinaonyesha jina Nyilabu, lakini alivikataa kabisa. Tukamuoji mgonjwa huyu anaitwa Hussein Hassan, akasema mimi huyu namfahamu kama Dr. Nyilabu. Sasa
Naomba azungumze hapa. Hussein ananifahamu mimi? Naomba mbele waandishi wa habari. Naomba mtu mmoja.
Dr. Hassan, Sheikh Hassan, Sheikh Hassan akasema kwamba mimi huyu namfahamu, sio Dr.
Ananifahamu mimi? Sheikh Hassan sio Hussein. Hassan ananifahamu.
Kitano.
Kesi mtu mwingine mtetea mtu mwingine.
Tunasema sisi tumechukua huyu Dr. Kitano.
Kuonea.
Yeye akasema kwamba mimi ni Dr. huyu anaitwa Dr. Nyilabu.
Mtuhumiwa huyo licha ya kukiri kufanya kazi ya utabibu kwa miaka mingi, amekana kuhusika na tukio lolote la utapeli hospitalini hapo na kubaini amekuwa akifika hospitalini hapo kwa mambo yake binafsi na kukiri kuendelea kutoa huduma mtaani mara baada ya kuacha kazi ya utabibu.
Sikilize. Huyu bwana huyu Hussein mimi simfahamu. Wala hajawahi kuniona. Na kama simu yangu anayo atawaonyesha. Kama kuna email alitumia picha atawaonyesha. Mimi simfahamu na sikumuona. Ni mtu amepandikizwa makusudi kuja kuniona. Na mimi sio ni Dr. Koba kwa sababu anasema mtu alikuwa na siani ni Dr. Koba. Mimi si Hussein naye. Wala sijawahi kumuona. Na huyu mgonjwa wangu huyu Hussein, huyu ni shemeji yangu. Huyu tumetoka, huyu alifanyia operation. Leo juzi akaniambia kwamba mimi na kwa vile ugonjwa wa moyo na pressure naanguka, nitachelewa kuja. Why bado niwekee kakadi, kuna lazima kuweka kakadi pale. Hii faili ilipelekwa kule ABPM.
Dr. Nyirabu toka kwenye miaka ya 80 na kitu hivi. Kwa hiyo ameshawahi kunihudumia huduma mbalimbali. Kwa hiyo tuko karibu kwa kiwango kikubwa. Sasa leo wakati nilifanyia operation wiki iliyopita, nikawa nakuja zangu kliniki. Kwa hiyo yeye alinijulisha kwamba atakuja huku Muhimbili asubuhi. Kwa hiyo nikamwambia naomba nichukulie faili niwekee pale, kwa sababu faili nikichelewa nitachelewa sana. Kwa hiyo akanichukulia faili akaniwekea, nikaja nikalipia. Baada ya kulipia nikawa nimeenda kwenye foleni juu. Baada ya kukaa kwenye foleni juu, ndio huyu bwana akaniaga akaniambia mimi naenda kuchukua vocha. Basi baada ya kwenda kuchukua vocha kuja kurudi, nikaona akarudi na watu wawili ambao baadaye wakanitambulisha kwamba ni maafisa wa hapa.
Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania Daktari Primus Saidia amekiri ongezeko kubwa la madaktari feki kwenye hospitali mbalimbali nchini na kushindwa kuthibitisha moja kwa moja kama wanashirikiana na madaktari halali kwenye hospitali husika, na kuwa tayari wamejipanga kupambana na matukio hayo kwa kuwapa madaktari mihuri na makoti maalum yenye nembo ili kuwafanya wagonjwa kutambua nani daktari halali ama la.
Ni kwamba sasa hivi chama kinafanya namna mbalimbali za kumweza kumtambua daktari. Sasa hivi tunaanza kudesign mihuri ili daktari anapokuwa anamtibu mtu awe na muhuri wake kabisa kuonyesha kwamba huyu ni daktari na anatambulika na chama cha madaktari na Medical Council.
Ni tukio la tatu kutokea katika hospitali hii ya Muhimbili kwa kipindi cha miezi 6. Nikiripoti kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silem wa ITV.